Hello my lovely people, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate your support as usual. Thank you so much and may God bless you. So wadau, kuna hii story ya Oga Obinna ameweza kuja kwa mitandao na akaweza kuclear the air na kuwarn people waache kumuingililia sana. Na akawarn some celebrities waache kumchukulia kama threat kwa industry, sababu yeye anapiga vitu zake tu na hana ubaya na mtu. So ameweza kuongea na ikamtoka. And that's why I like Oga Obinna, sababu yeye huwa hafichi vitu eti watu waongee waongee, inabidingi tu anakuja ana clear the air then ana move on na maisha yake. So kitu ya kwanza, inasemekana sana kwamba watu wanaenda wakiongea huku kote wakisema Oga Obinna ndiye talk of the town, ndio kila kitu, kimbelembele, mambo mingi mingi. But yeye ameweza kusema yake sio kimbelembele ama nini, yake ni quality, anafanya vitu in a quality way. Aya, kitu ingine ako na enough skills on how to handle mambo na zile show zake, interviews, nini nini. So that's why yeye ana keep on shining. Amesema the reason as to why ako on top ni kwa sababu anafanya vitu sababu ako na skills, kila siku ako na new ideas in performing what he is performing. In case of nini mambo na kufanya interview, anasema it depends with the interviewee and the interviewer. So huyu interviewer ako aje? Is that person prepared to interview anyone? So na pia hiyo ina matter by the way a lot, ina depend na chenye unauliza interviewee. So akasema hapo ndio wanadiffer sana na other media personnel, so wawache kumwonea wivu, yeye anapiga nini vitu zake venye zinafaa, ndio maana saa yote ana keep rocking. Akapeana mfano mzuri time ali interview Riggy G before, like few months before, kulikuwa na mwingine tu celebrity mwingine alikuwa amemuinterview na haikusonga, but wakati Oga Obinna alifanya hiyo yake na Riggy G, mkiangalia hiyo interview iliweza kusonga sana, iliweza kukimbia kwa mitandao sana. So it depends on the interviewer, venye anauliza maswali, the quality of questions, the skills that person is using to interview. So by the way, you can't compare the two, you can't. So kila mtu tu ako na talent yake, wacha tuseme hivyo, na tuache kuoneana wivu, tukuwe tu waangwana kabisa. Tupendaneni, tuache hii wivu mingi, wachaneni na Oga Obinna. Oga Obinna anajituma sana, hata mnaona anajituma mpaka late nights. He is not relaxing, yani ako tu kwa job, anachapa job mpaka karibu asubuhi ndio anaenda kwa nyumba. So sijui hata watu ni kwa nini wanaongea. Alafu kitu ingine amesema ni kwamba ukitaka pia uendelee kuwa the top, lazima ukuwe consistent. Akasema yeye hatajicompare na watu wengine. Mtu anakuja anapost like video today, video ingine atapost nini next month, na yeye ana making sure amepost like 2 videos a day, ama kama ako very busy hakosi kuweka hata video moja kila siku, ako consistent. So akaweza kusema pia consistency ni kitu ingine ya muhimu sana. Usipokuwa consistent, hakuna siku utakuwa eti uta keep on nini rocking, lazima uta drop kiasi, lazima ucelebrity wako ushuke kidogo. So in order kukua juu lazima ukeep being consistent. Yeah, hivyo ndio ameadvise watu wenye wanamuonea wivu mingi sana huku kote. Alafu mi kitu napendea Oga Obinna, ye huwa anajitambua, anajua anataka nini na anajua who he is. Ndio maana mnaona saa yote tu he is the Oga the top. Tupende tusipende, Oga Obinna anajituma sana, hata nyinyi mtaweza attest. Oga Obinna anajituma day and night. Alafu watu wako pale nje tu wanaongea. Wanaongea about the performance whatever. Lazima anajituma, so venye anajituma lazima aperform, lazima akuwe somewhere. Mna expect mtu ajitume na tena asiendelee aje?
Hebu tuache Oga Obinna afanye whatever he does best. Tuache tu afanye. Kama hiyo ndio career yake, na bado anasema anashikanisha hizo mambo zote na bado anasoma. Akipata ka part time kidogo, he is very busy schooling. Sahii anafanya mambo na nini PR. Ako almost kumaliza, nimesikia akisema anaelekea kugraduate. So bado anaendelea kuongeza skills. We can't compare ourselves with Oga Obinna. Wacha tuseme yani ako on another level. Wacha tuseme hivyo. And Oga Obinna is incomparable. We can't compare him with any other celeb. By the way, ako on the top. Si uongo na sio siri. He is leading right now. Pia amesema amekuja kurealize watu wanamchukia kwa sababu he is ever hardworking, ako so hardworking, alafu watu wanamuunderrate. Na ni kweli unapatanga watu wakisema, akiulizwa about Oga Obinna anasema sasa Obinna ni nini? Unapata tu mtu amtambui, but kusema ukweli he is the most hardworking guy kwa hii industry. Ile tu ukweli usemwe. Wacha hao wenye wanaongea vibaya tu chini ya maji na hata hawajulikani, washatulia huko chini mpaka wameacha brand zao zimelegea. Same case to Demu wa Facebook. Mnaona venye anajituma. Eti mtu atatoka from nowhere aanze kucompete na huyo msichana ama aanze kumtusi, unashindwa. He, mnaona venye anajituma. Birds of the same feathers flock together. I think you should know. So guys, pia Oga Obinna ameweza kuconsider our men. Ameweza kusema boy child ashughulikiwi vilivyo. Boy child yani kuna venye pia ameunderratiwa, ashughulikiwi sana kama girl child. Akasema ata take that part ya kushughulikia boy child more so kwa mental health. Anataka ashughulikie boy child wenye wako na shida ya mental, a make sure wanashughulikiwa poa, in case of anything wanapelekwa hospitali. Yani anataka ku create awareness. Saa zingine boy child utapata ako depressed and he can't share his story to anyone. Yani boy child hayuko open to the world to share his story, asaidike. Mnaelewa venye men wanakuanga. Mtu ataweza kuwa anasuffer inside na hawezi sema. Hawezi sema mpaka unashtukia tu ameenda. So boy child is suffering na Oga Obinna amenotice that na akaweza kusema atashughulikia boy child, ata create awareness for them and make sure boy child is not suffering anymore. Hapa mwisho wa video nitawawekea ka clip akiongea akielezea venye ata take over mental health ya boy child, ata take control na kila kitu itakuwa sawa. Na nikasema that's a good idea, mi sijaisikia na mtu yeyote, na hapo atakuwa ameokolea boy child sana. So Oga Obinna the top. Sijasikia mtu mwingine ana consider boy child like Oga Obinna has done. Chenye anaweza mwambia congrats for that, aendelee tu kuthink wide na atakuwa amesaidia watu wengi sana kwa hii maisha. Sana sana boy child. By the way, boy child is suffering a lot. Yeah, ni watu wanafaa kushughulikiwa. Unajua ile time wali tu waeke mwanamke yani kama mtu special, hapo ndio walisahau boy child. Na boy child amekuwa tu akijisimamia kivyake each and every time. So it's big time tunafaa pia tu to consider our men. Pia wao wakuwe na health poa, wakuwe upstairs, wakuwe sawa, wajipiganie, at least watasaidika wakicreatiwa awareness. Yeah, that's it for today guys. Thank you so much for the support. I don't take it for granted. May God bless all of you. Let's support Oga Obinna. Let's support each and every one of us. Let's support them wa Facebook. Tusapotiane sisi wote, tuache chuki, tuache mambo mingi. Mitandao iko na mambo mingi, but we can avoid all this negativity. Let's focus. Na mkiona mtu anafanya mazuri, remember to applaud that person, sababu amefanya kitu ya maana.
Ni wachache sana wako na positive minds. Ni watu wachache sana wataweza fikiria about their fellow human beings. So let's be sisters and brothers keeper. Tupiganie boy child sana. Let's consider boy child. So bye bye for now. Take care. Hit that notification bell for more content to come.